Brazil ambaye amechukua mikoba ya kocha ambaye alikuwa kaimu kocha mkuu Juma Mgunda. Leo mechi yake ya kwanza anacheza dhidi ya Mbeya City. Kwanza tuanze kwenye kikosi, umekitazamaje kikosi? Lakini katika half time ya amini, katika kipindi cha kwanza cha mchezo huu umeweza kubaini vipi? Maana inaonekana Simba Sports Club wakiwa wamechoka kweli kweli. Sasa sijajua ni uchovu wa Dubai ama ni kitu gani? Karibu kwa mtazamo mfupi katika mchezo huu.
Kwanza ukitizama mechi ambayo kocha amekuja nayo, kwanza alikuwa akipata mpira anataka kutanua uwanja, lakini akiwa hana mpira na anaenda kubana uwanja. Unapokuwa unaubana uwanja, kwanza unaangalia na timu ambayo unacheza, lakini pia unaangalia na uwanja ambao unaocheza. Kama ingekuwa ni uwanja wa Chamazi ingekuwa ni rahisi sana kwa Simba kwa sababu ule uwanja ni mwembamba, lakini uwanja wa Benjamin Mkapa ni uwanja mpana. Sasa hawa Mbeya City walichokuwa na wini wale wanapokuwa na mpira Simba anabana uwanja, unaona wanakimbia kwenye flanks. Wanapokuwa wanakimbia kwenye flanks, Mohamed Hussein Tshabalala anajikuta kaingia ndani, lakini pia Shomari Kapombe anajikuta kaingia ndani. Unajikuta kwenye eneo la mabeki una beki kama wanne au watano, lakini kwenye flanks kunakuwa watu wanakuja wakiwa wenyewe. Ndio kitu ambacho kimeenda kuigharimu. Siwezi kumlaumu kocha Robert kwa sababu kwanza ndo mechi yake ya kwanza. Naamini hajaifuatilia sana Mbeya City, hajajua mpira wa Mbeya City ambao anaucheza. Kitu ambacho alitakiwa kukifanya ni kwenye idea ya kocha ambaye alimkuta Juma Mgunda, ndo alitakiwa kumwambia kwa Mbeya City wanachezaje. Lakini kingine, kila kocha anapokuja ana misimamo yake, ana mfumo wake. Lakini kwenye fatiki na nakubali timu imeingia jana kutoka Dubai, leo hiyo anacheza mechi. Unaona kuna fatiki ambayo ipo na ndio maana mpaka dakika hii unaona Simba inapocheza.
Sawa, pamoja na hayo tumeona kila kocha anakuja na mfumo wake.
Ndio.
Lakini kutoka kwa Clatous Chota Chama katika kipindi cha kwanza, mchezaji ambaye ametoa assist ambayo imekwenda kuzaa goli, imeonekana kwa baadhi ya mashabiki wamechukulia kwa mtazamo tofauti.
Ndio.
Kwa upande wako unalitazamaje?
Ya, ni mabadiliko ambayo yamestajabisha watu wengi. Kwanza sijajua kwa nini amtoe Chama, kwa sababu labda Chama kaomba sababu ama fatiki imemzidia kocha akaona hawezi akaendelea zaidi, lakini ni sababu ambayo watu ukimwangalia wakati anaondoka Chama uwanjani, unamwona, muangalie Juma Mgunda, taswira yake yenyewe ilikuwa inajieleza, kuna kitu ambacho kwenye taswira ilikuwa inajieleza. Mimi binafsi naamini ni mabadiliko ya kocha, lakini mabadiliko kama haya yanapotokea impact yake tunaenda kuiangalia mwisho.